Karibu Mwanafilamu Darasa Tanzania. Hii ni programu maalumu ya Filamu Darasa ambayo inaletwa kwako nami Stevenmapunda kupitia channel ya Stevenmapunda Film. Kama wewe huja like wala kucomment wala kusubscribe channel hii, basi huu ni wakati wako. Hebu comment basi, hebu like, hebu subscribe, share na watu mbalimbali ili waweze kupata madini haya yanayohusu masuala ya filamu. Leo hii nataka tuende tukaangalie kitu kinaitwa tofauti iliyopo kati ya stage play na screen play. Kuna tofauti gani kati ya hivi vitu? Je, stage play ni nini? Screen play ni nini? Fuatana nami utaendelea kujua zaidi. Lakini kabla sijakuelezea tofauti ya hivi vitu viwili, lakini ningependa kuongezea kitu cha tatu ambacho kinaitwa audio play. Audio play. Kwa hiyo tunapata vitu vitatu, kuna audio play, kuna screen play na kuna stage play. Ila siku ya leo ningependa tuweze kuzungumzia kuhusiana na tofauti iliyopo kati ya stage play pamoja na screen play. Lakini kwa faida yako tu, ngoja nianze kukupa angalau dondoo ya hivi vitu vyote vitatu, kwamba stage play ni aina ya play hii kisanaa tunaita ndiyo play mama iliyozalisha vitu vingine vyote, kwa sababu katika historia ya sanaa mwanzoni watu walipoanza sanaa walianza kuigiza katika majukwaa na watu wanakuja kutazama, wanakuja kuona, wanapata burudani. Hivyo teknolojia kadiri inavyozidi kukua, watu wakaja kupata wazo la kuanza kurekodi. Walivyoanza kurekodi ikafikia ikazaliwa kitu kinaitwa screen play. Lakini baadaye watu wakaja kugundua kwamba tunaweza tukarekodi maneno na tukaweka katika audio, watu wakasikiliza na wakapata play na wakapata igizo na watu wakasikiliza wakapata picha kamili. Basi ikazaliwa pia audio play. Lakini mzazi wa haya yote ni screen play, ni stage play, samahani, ni stage play ndio mzazi wa mambo yote hayo. Kwa stage play yeye ndio mama. Na kama utakuwa umefuatilia vizuri masuala ya fasihi ukiwa huko shuleni, hata form 3 wanafundisha masuala ya fasihi, fasihi simulizi na fasihi andishi. Tukaambiwa kwamba fasihi simulizi ndio mama, andishi alikuja baadaye katika kutunza yale masimulizi ambayo yalikuwa akisimuliwa kipindi cha mababu na mababu. Kwa hiyo hata kwenye uigizaji huku stage ndio ilianza, baadaye ikaja kuzaliwa screen na pamoja na audio play. Audio play vimezaliwa kutoka kwenye stage play. Kwa hiyo tofauti gani ambayo unaweza ukaipata hapo kati ya audio play, screen play pamoja na stage play? Screen play yenyewe kwanza, tofauti yake ya kwanza kabisa, yenyewe kwanza imezaliwa kutoka kwenye stage play. Tofauti yake ya kwanza imezaliwa kutoka katika stage play. Stage play yenyewe imemzaa screen play. Kwa hiyo stage play ni mkubwa kuliko screen play. Lakini tofauti yao iliyopo kati ya hao watu wawili, stage play ukiwa unaigiza unatumia nguvu kubwa sana kuliko ukiwa kwenye screen play. Kwenye screen play hutumii nguvu kubwa sana. Unaweza ukajiuliza inakuwaje utumie nguvu kubwa sana kwenye stage play? Kwa sababu pale unapokuwa unawasilisha ile kazi ya sanaa unafanya ukiwa live wewe pamoja na adhira yako. Kwa hiyo ina maana kwamba adhira yako itahitaji iweze kuelewa kuanzia kwenye matendo, iweze kuelewa kuanzia kwenye sura yako, iweze kuelewa kuanzia katika maneno yako. Kwa hiyo utatumia nguvu kubwa kupaza sauti ili watu hadi wa nyuma kabisa kule wakusikie. Utakuwa una, yani kwenye stage play tunasema kuna hali ya kupayuka payuka, kuongea kwa sauti ya juu kuliko ukiwa kwenye screen play. Utakuwa unapaza sauti, hey, hey, pauka, pakawa, lingo lingo, hey, wi wa. Yani kwenye stage play lazima utakuwa unapiga hivyo vitu sana kuliko kwenye screen play. Ukija kwenye screen play huku utumii nguvu. Kwenye screen play unakuwa uko normal. Hii screen play yenyewe inakuwa inaendana na uhalisia wa maisha ya kawaida. Kwanza huku utumii nguvu wala utumii sauti kubwa sana kama ukiwa kwenye stage play. Kwa sababu gani? Kwa sababu huku kuna vifaa maalum vinavyokuwezesha wewe kuweza kusikika vizuri, kuweza kuonekana vizuri kuliko kwenye stage play. Kwa hiyo tofauti ya kwanza ni hiyo kwamba kwenye stage play unatumia nguvu, huku kwenye screen play hautumii nguvu. Unatumia nguvu namna gani? Kama hivyo nilivyokuwa nimekueleza. Tofauti ya pili, kwenye stage play unakuwa unakuza matukio. Unakuza matukio, yani tukio ambalo unakuwa unawasilisha unakuwa unalikuza kweli kweli kuliko ukiwa unafanya kwenye screen play. Labda likatokea joka kubwa. Lilivyotokea joka kubwa likawa limemezwa na mamba kubwa. Yani the way unavyokuwa unaelezea Vile ambavyo unakuwa unakuza matukio ndivyo stage ilivyo. Huwezi kuigiza kwenye TV ukasema kwamba lile joka kubwa, haiwezekani. Hiyo inakuwa ni stage play. Kwa hiyo hilo pia wasanii lazima mjue kwamba unapokuwa unaigiza, je, unawasilisha kitu ambacho ni stage au unafanya kweli screen? Kwa sababu wasanii wengi tunawaona wanafanya screen lakini kinachowasilishwa pale wanaenda kwenye stage. Hiyo ni kosa kubwa sana. Lazima ujue unapokuwa unafanya kazi ya sanaa upo kwenye kitengo kipi, upo kwenye screen play au upo kwenye stage play. Kwa hiyo huku kwenye screen play tumeona, kwenye stage play tumeona kwamba unatumia kukuza matukio. Lakini ukija kwenye screen play huku haukuzi matukio. Unakuwa tu unaongea tu kawaida, lakini unadili na hisia yako na watu wanaweza kukuelewa, tofauti na ilipokuwa katika stage play. Tofauti ya tatu, stage play, yule fanani ni nani? Fanani ni mtu ambaye anawasilisha kazi ya sanaa kwa hadhira. Hadhira ni nani? Hadhira ni yule mtu ambaye anapokea kazi ya sanaa au mtazamaji. Kwa hiyo tofauti iliyopo hapo ni kwamba huyu fanani anaweza akawasiliana na hadhira ana kwa ana, akaweza kuzungumza naye, anaweza akawauliza, jamani mwaonaje? Hadhira ikajibu, jamani afe asife, afungwe asifungwe, hadhira ikajibu. Lakini kwenye screen play hauwezi ukaweza kuonana kati ya fanani na hadhira, hawawezi wakaonana kwa sababu fanani anakuwa yuko sehemu nyingine kabisa na anafanya recording, akitegemea kwamba watu wataona kupitia screen na vitu vingine. Hawezi kuwasiliana moja kwa moja na hadhira. Lakini kwenye upande wa stage play unakuta mtu anaweza, fanani anaweza kuwasiliana na hadhira yake ana kwa ana. Umeona, unakuta mtu anaweza akawa anauliza swali pale, jamani nyie mwaonaje? Unakula anajibu, jamani afe asife, afe, afe, watu wanajibu. Lakini huwezi kwenda kwenye screen play kule ukasema, jamani nyie si mnaona watazamaji wangu, si mnaona jinsi anavyomtesa huyu mtoto, si mnaona jinsi anavyomnyanyasa huyu baba, huyu mama kweli ana haki hiyo? Huwezi kuuliza hivyo kwenye screen, lakini ukiwa kwenye stage unaweza kucheza na hadhira yako, unaweza ukatamba, unaweza ukafanya hivi, ukafanya hivi na hadhira yako. Lakini tofauti unapokuwa katika nini? Unapokuwa kwenye screen. Hiyo ni tofauti nyingine kwamba unapokuwa kwenye screen huwezi kuwasiliana na hadhira wako. Unapokuwa kwenye stage unawasiliana na hadhira wako vizuri kabisa. Hiyo ni tofauti ya tatu. Fuatana nami Steven Mapunda kupitia hii channel ya Steven Mapunda Film kwenye program maalum ya Filamu Darasa Tanzania. Leo hii tunaenda kuangalia tofauti iliyopo kati ya screen play pamoja na stage play. Tofauti ya nne iliyopo kati ya screen play na stage play, tofauti yake nyingine ni kwamba kwenye stage play, mchezo wa jukwaani, unakuwa kama kosa limefanyika huwezi kulifanyia marekebisho. Kama kosa likifanyika pale linapita kama lilivyo, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika mubashara, huwezi kukifanyia marekebisho yoyote. Lakini unapokuja kwenye upande wa screen play, huku kuna kitengo cha kufanya uhariri, au wanasema kwamba editing. Wanaenda wanafanya uhariri, wanarekebisha sehemu ambayo ina makosa, wanaweka sawa, wanapandisha kitu fulani, wanaweka hivi. Kwa hiyo unajikuta kwamba huku kwenye screen play mara nyingi sana kunakuwa kuna nafasi ya kuweza kufanya uhariri. Lakini huku kwenye stage play kitu kikikosewa kinaenda live hapo hapo, kinapotea, kinaondoka zake. Hiyo ni tofauti nyingine ya nne. Tofauti ya tano iliyopo kati ya mchezo wa jukwaani pamoja na mchezo wa kwenye TV, tofauti nyingine ni kwamba kwenye TV ni kitu ambacho kinakuwa kimetunzwa, kinakuwa kimerekodiwa na kimetunzwa. Lakini kitu ambacho kinafanyika kwenye stage kinakuwa kikishapita pale kimepita, na hata kama kitarekodiwa kikija kuonyeshwa tena kinakuwa hakina hadhi sawa na kile ambacho kilikuwa cha mwanzo, kwa sababu kikishakuwa kimerekodiwa kinakuwa ni stage play ambayo inakwenda kuonyeshwa sehemu ambayo inakosa sifa ya fanani na hadhira kuweza kuonana. Maana pale anakuwa hadhira wake anakuwa anaona kupitia chombo cha TV ama chombo kingine chochote ambacho atakuwa anatazama ile kazi. Kwa hiyo inahamisha ile sifa ambayo ilikuwa nao mwanzo. Lakini ukija kwenye screen play kitu kinarekodiwa, kinahifadhiwa na kinapoenda kuonekana tena siku nyingine kinaonekana katika sifa yake ile ile ya screen play. Hiyo ndio tofauti iliyopo kati ya screen play pamoja na stage play. Tofauti nyingine ambayo iliyopo kati ya screen play na stage play, kwenye stage play mara nyingi vitu vyake vingi vinakuwa ni vitu vya ku imagine. Ni vitu ambavyo haviko uhalisia. Unaweza kwa imagine umebeba ndoo lakini hujabeba ndoo.
Unaweza ukawa una imagine unachota maji lakini ukawa pale hakuna chombo hata cha kuchota maji. Umeona? Kuna kitu kinaitwa miming drama, mara nyingi sana vinatumika huku. Umeona? Gestures zinatumika sana kwenye stage, lakini vinakuwa havina ule uhalisia kama vile ambavyo utafanya katika screenplay. Lakini unachokuja kufanya kwenye screenplay, kama ni sehemu ambayo inatakiwa ndoo ionekane, itaonekana ndoo. Sehemu ambayo kunatakiwa mto, utaona mto. Sehemu inatakiwa kisima, utaona kisima. Sehemu ambayo inatakiwa kunani shamba la kulima, utaona shamba la kulima. Lakini kwenye stage hivyo vitu vinakuwa havipo, vinakuwa vimekuwa mbalimbali zaidi. Naomba kwa leo tuweze kuishia hapa, lakini siku nyingine tutaendelea na wakati mwingine tena kupitia darasa hili la Filamu Darasa Tanzania. Usiache kushare, usiache kucomment, usiache kusubscribe. Unapoona kila ninapokuwa narusha vipindi hivi, basi hebu bonyeza neno la kusubscribe. Unabonyeza neno subscribe, ukishabonyeza subscribe inakuja kengele, unaibonyeza. Ukishakuja kengele unabonyeza tena, inakuja neno all, basi unabonyeza all, unakuwa umeshakuwa umesubscribe. Kwa hiyo kila nitapokuwa naweza kuweka masomo yangu humu, basi na wewe unakuwa rahisi kuweza kushare na kuweza kuona kile ambacho kinaendelea. Filamu Darasa Tanzania tumewasha.